Nakuja mdogo wangu masuruali. Kila siku nakwambia acha kukojoa, acha kukojoa. Yaani ukiendelea kukojoa mimi nachukua watoto kama pina na wakusanya kindumbwe ndumbwe. Cha, unaona alivyokuwa nakuaibisha eh? Umeona?
Asante brother kwa kunizalilisha. Bosi mama nizalishe mbele ya watoto.
Sio nikuzalisha tu.
Asante.
Wewe kila siku nakwambia neno moja hutaki kuelewa, acha kukojoa, acha kukojoa.
Kwa mimi napenda kwa hivi.
Unapenda? Umeona? Kindumbwe ndumbwe charia.
Kwani mimi nimependa. Mimi nimependa.
Umependa? Beba godoro tuondoke.
Wasieba!
Afu bibi mbona unazingua?
Wasieba!
Muda uko toka kule unaniita.
Wasieba! Wasieba, sasa hivi unasubutu kuniambia mimi hivyo kweli? Tena kwa ukali Wasieba.
Sasa mimi nifanye nini? Unaniita toka kule unaniita nifanye nini?
Wasieba.
Anaambia mimi nakusikiliza.
Mwanangu, mbona unisononesha kiasi hichi?
Kwa hiyo unasononeka unaniambia.
Wasieba, umekaa tumboni kwangu au nimekutoa? Nimekununua mimi? Au nilibadilishia hospitali mwanangu? Wasieba, nimeteseka na wewe mpaka umeniacha bado kadogo.
Unanirusha bwana bi mkubwa.
Mbona unihurumii?
Mimi ushanisimamisha nina vipindi kibao.
Sasa haya, unaenda wapi mwanangu saizi usiku?
Elekeze.
Naomba unijibu, unaenda wapi saizi usiku mwanangu?
Saizi usiku.
Kesi nimechoka kuletewa kesi. Mwanangu saizi saa ngapi?
Kwa mimi natafuta saa ngapi?
Saa ngapi mwanangu? Najitahidi kweli mpaka umeniingiza kwenye mikopo mwanangu.
Ndio mimi mwanao, kwani nimebadilika?
Watu wanapata faraja wazazi kwa watoto wao mwanangu. Mwanangu toka umezaliwa mpaka umekua mpaka hapo ulipo, mimi ndio napambana na wewe. Kwani unihurumii? Sasa hivi bangi bangi na wewe Wasieba. Eh? Pombe pombe na wewe. Mara napeleta kesi hizi, kesho kesi hii, mara Wasieba mwanangu. Na lala sipati usingizi kwa ajili yako. Ni nini mwanangu? Unataka niongeeje unielewe?
Uona mambo yako kama wewe ulali wewe.
Eh? Mwanangu, kweli?
Mimi nifanyaje sasa?
Nihurumie. Nihurumie mama yako. Napata presha sasa hivi, utanipa magonjwa ambayo sio mwanangu. Eh? Wewe unataka kunikumbusha naweza kumkumbuka babako.
Mume wako, yani tatizo mimi nakwambiaga kila siku.
Sio mume wangu namkumbuka kwa ajili ya mzigo niliokuwa nao.
Kwa hiyo mimi mzigo sasa hivi.
Mzigo wako mimi, mzigo mwanangu angekuwepo hapa leo hii, mimi singepata presha kubwa hivi.
Nitue basi.
Nesi ungemsikiliza na shule umeacha. Mwanangu umeniingiza kwenye madeni. Hadi mikopo sasa hivi nakopa. Angalau na mimi mwanangu nikununulie meza, ninunulie hichi, ninunulie hichi.
Basi mabi mkubwa unaongea kinoma, afu mimi nina vipindi vyangu kibao.
Unafundisha wapi mwanangu? Umepata kazi? Wapi baba? Umepata kazi?
Mimi kazi zangu unazijua.
Asante Mungu. Ehe, wapi baba?
Kazi zangu wewe uzijui?
Wapi? Umeajiriwa wapi baba? Alafu unataka kufundisha usiku au wapi?
Eh, mimi naenda kufundisha.
Mwanangu, unafundisha kuvuta bangi. Bangi sasa hivi zako. Si bia zako, si nini ni zako mwanangu.
Bi mkubwa weed mimi nishakwambia kitambo, weed meditation. Kwa hiyo mimi ninapo smoke, ninapokunywa bia, ninapofanya nini hivyo mimi ni vipindi vipindi vyangu.
Eh? Hivi mwanangu unaongea maneno nimekutoa tumboni mwangu kweli?
Sasa kwani
Miezi 9 nimekubeba. Wasieba, unihurumii kwa kunitesa huku kote.
tulie.
Kweli Wasieba mwanangu, unataka nifanyaje?
Umeona sasa uchulo mimi ndo siutaki bwana bi mkubwa unajua.
Unataka nifanyaje mwanangu?
Sasa unalia mimi nimekufa, unalilia nini bi mkubwa?
Unataka nifanyaje? Maneno ya kuongea kwangu.
Bi mkubwa shikamoo.
Marhaba jambo.
Wema.
Wasieba.
Wasema oya tufutie
Wasieba! Wasieba, Wasieba! Wasieba mwanangu, Wasieba!
Wewe ndio unaitwa nani vile?
Mimi ndo Njechele.
Yes. Hilo jina la kwako hilo sio geni masikioni mwangu. Nakumbuka nishaambiwa zaidi ya mara mbili mara tatu kwamba kuna kijana anaitwa Njechele.
Ndo mimi kweli.
Nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Mimi ni mtu mpole na ni mtu muungwana, lakini ni mtu mshenzi katika ushenzi kama unaonyesha ushenzi. Umenielewa?
Nakusikia mzee wangu.
Nina binti yangu na nimesikia wewe unadili naye. Nimesikia sio mara mbili mara tatu. Kwa hiyo nimeelekezwa kwamba wewe ndio unafanya hivyo huo uchafu kwa binti yangu. Nakuomba tena, nakuomba sana, naongea na nikiwa serious. Nachokwambia, naomba ukiweke akilini. Mimi ni mtu mpole sana katika watu wapole, na ni mtu muungwana na mstaarabu katika watu waungwana, lakini ni mshenzi katika watu washenzi. Kama mtu anataka kunifanyia ushenzi, mimi sita nini, ninapoongea nataka unielewe ili nisije nikarudie tena.
Nakuelewa, nashangaa ushenzi gani mzee nimekufanyia mimi eh?
Nisikia? Ole wako umtie mimba binti yangu. Hey. Na wewe ndio unasababisha binti yangu aache hata shule, ni kwa ajili yako.
Binti yako? Binti yako gani mzee wangu natembea binti?
Angel, binti yangu mimi na binti wangapi? Si binti yangu najua wewe tunasema kwamba tunakaa mtaa wa jirani. Utanitambua. Na hakikisha hiyo mimba nitaihamisha, utakuwa nayo wewe na wewe ndio utakuwa utamzaa wewe mtoto.
Sasa mzee, hizo habari umezipata wapi kama natembea na Angel?
Sitaki ushahidi. In short, sitaki ushahidi. Ila nakwambia kitu ambacho ninacho.
Kwa hiyo una uhakika gani sasa mpaka unasema unataka ushahidi?
Nisikilize. Tena usikilize kwa makini. Mimi ni mstaarabu na nakwambia kistaarabu. Lakini mimi ni mshenzi katika watu washenzi. Kama unataka ustaarabu nakwambia kistaarabu.
Sikiza mzee wangu bwana, usinitishe namna hiyo. Mimi sitembei na mwanao bwana. Mimi mtaani tu hapa jirani bwana.
Nisikilize.
Ushaelewa? Wewe hizo habari umezipata wapi mzee wangu kama natembea na mwanao? Una uhakika sasa au
Sitaki ushahidi. Sitaki ushahidi. Na sitaki malumbano mimi na wewe. Ila nilikuwa nakutaka.
vitu sio vya kweli sasa ndio maana mimi nakataa.
Nisikilize. Njotele nisikilize tena usikilize kwa makini. Mimi ni mtu mstaarabu katika wastaarabu. Ole wako umtie mimba binti yangu. Utanijua mimi ndio mzee Bondogela mjukuu wa Nasri. Mimi ni jasiri ujue. Na hakikisha hiyo mimba itahamishia kwenye tumbo lako.
Ah, mzee wangu wewe. Sikiliza bwana, mimi nakuheshimu. Mimi sitembei na mwanao mzee wangu. Hizo habari umezipata wapi kwenda kuhamisha mimi mimba kwangu?
Niache. Nakuomba uniache. Nina hasira. Mimi siwezi kukurupuka jambo langu nikakwambia wewe. Jihadhari, usije ukaniona mimi mbaya. Mimi ni mbaya kama ninavyokuambia kuliko hata ubaya wenyewe jinsi ulivyo. Sikutishi. Mimi ndio mzee Bondogela, mjukuu wa mzee Nasri. Nadhani nakwambia ukweli. Nitakufanyia kitu kibaya, hutosahau mpaka unaenda kuzimu. Pumbavu wewe.
Da. Mtaa mzito sana sasa. Sijui kazijuaje hizi habari mzee. Ah.
Toa godoro lako, hebu weka. Mdogo wangu kila siku masuruali unakojoa, mimi yani ndio niwe boy wako kutolea magodoro.
Mimi sipendi kuwa katika hali hii. Na hapa nilipo sijui kama nani, sijui kama ni ugonjwa au nini. Na nikilala tu. Yaani nikiota najikuta niko hivi.
Ugonjwa ndio ushindwa kutoa magodoro.
Najikuta nimedondosha.
Masuruali kweli mdogo wangu ushindwa unakojoa wewe unashindwa kutoa godoro, ulianike likauke.
Nisamehe brother.
Sio nikusamee mimi unaninyima raha, hata madem zangu akija ananiambia mimi najikojolea, mimi najikojolea mdogo wangu masuruali.
Amen.
Sio kwamba nikusamee, mimi nakwambia hilo godoro lianike hapo.
He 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 he. We kaka. Uone hata aibu.
Aibu gani?
Umenigeuza mimi vibaraka wenu wa kuchotea maji humu ndani wapangaji wote, si ndio? Wewe unaofanya huo ni ustaarabu.
Ustaarabu gani? Dada, kwani ile maji umechota wewe?
Haya maji ya kwangu, nimezunguka mitaa kibao hapa natafuta maji. Maji yenyewe unajua ni ya shida. Wewe umegeuza mimi kibaraka wenu wa kuchotea maji wapangaji wote.
Acha bwana dada. Ah, maji mimi ya maji nimeyakuta.
Acha kuwa mstaarabu bwana. Ah, maji yangu bwana wewe.
Dada, mbona huna ustaarabu?
Ustaarabu unaujua wewe, ungekuwa unajua ungetusubiri kutoa maji yangu hapa.
Asa maji yenyewe si ya vyura hayo, utakuja kupata UTI wewe dada hayo.
Achana mimi bwana. Utia unaijua wewe.
Maji yenyewe unaonikatazia mimi kuna maji yenyewe machafu yana UTI.
Ndio haya tunayotumia. Kama ingekuwa machafu kwa nini umechukua maji yangu kwenda kuyatumia?
Utakuja kuumwa dada yangu, maji yenyewe machafu, bora mimi unipe ninawe, taa maji unapeleka wapi sasa?
Ndio kama hivyo. Lazima tumfuate jamaa.
Kweli lazima, yani lazima twende. Maswali vipi? Shwari vipi? Poa. Eh bwana, unaona mguu?
Wangu mimi? Haya basi sawa.
Nilikuwa niko na ndugu yangu ndani, huyu nani huyu Zamda huyu. Yuko kwa mwenyekiti tangia asubuhi.
Unajua kwa sababu gani? Tulifikiria hapa, tukaona yule ni msichana. Afu kule yuko peke yake na mwenyekiti kama unavyomjua. Anaweza akamzidi kwa hoja, mwisho wa siku asiweze kumsaidia kwa ajili ya kufanya nini? Kutatua ile tatizo letu la maji hapa kijijini. Sasa tukaona ni bora tuongozane, tukufuate wewe, tuende kule tukamsaidie yule.
Sawa sawa.
Umeona? Ili tutatue ile tatizo la hapa kijijini, swala la maji limekuwa ni issue.
Sawa, ni sawa.
Sisi tuko nyuma yake, tunamsaidia kujibu, Mwisho wa siku tupate utatuzi wa shida hii ya maji hapa.
Sasa.
Basi sawa, mimi nimekubali swala hilo.
Hilo limekwisha. Kwa hiyo kama ndio hivyo, tuongozane hapa, twendeni wote huko. Haraka haraka, yani iwezekanavyo.
Haina shida.
Kabla hatujachelewa. Twendeni. Masuala ya msingi ya maji bwana. Unajua hili issue tukiacha hivi.
Aye, aye, aye.